Miongozo kwa watu wote. Qur'ani inatupa mwongozo gani katika kufahamu vitabu vilivyotangulia? Mungu katika Qur'ani anakubali kwa sababu yeye ndiyo aliyeteremsha vitabu. Anasema aliteremsha Torati, akateremsha Zaburi, akateremsha kitabu kinachoitwa Injili. Maneno haya yanapatikana katika Qur'an katika sura ya 3 aya ya 3 Qur'an.
Naam. 3:3 Qur'ani inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Aha. Ndiyo.
Inasema tuanzie, na inasema
Aha.
amekuteremshia kitabu kwa haki
Mungu anasema amemteremshia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu kwa ajili ya haki. Aha.
kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake,
Kinasadikisha, yani kinakubali yaliyokuwa kabla ya Muhammad na kabla ya Qur'ani.
na aliteremsha Taurati na Injili
Mungu aliteremsha Torati, akateremsha Injili.
zamani ziwe uongozi kwa watu.
Hivi vitabu vimeteremshwa zamani ili lengo viwe uongozi kwa watu. Kwa hiyo Mungu anasema aliteremsha Torati, akateremsha Injili zamani, lakini lengo lake viwe uongozi kwa watu. Kwa hiyo Mungu kasana hadi tayari aliteremsha Torati, akateremsha Injili, baada yake akateremsha kitabu gani? 17:55 Qur'an.
Naam, 17:55 Qur'ani.
Aha.
17:55 Al-Karim inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Aha.
Inasema, na Mola wako anawajua sana watu wote waliomo katika mbingu na ardhi, na kwa hakika
Ndiyo. Mungu anasema na kwa hakika
tuliwafadhilisha baadhi ya manabii kuliko wengine kwa amali zao
tuwafadhalisha baadhi ya manabii kuliko wengine katika hali zao.
zilizo bora zaidi kuliko za wenzi wao.
Ndiyo.
Na Daudi tulimpa Zaburi.
Na Daudi, Mungu anasema Daudi alipewa kitabu cha Zaburi. Kwa hiyo Mungu tayari kashanadi katika Qur'an, aliteremsha Torati, akateremsha Zaburi, akateremsha kitabu cha Injili zamani, lengo viwe uongozi kwa watu. Sasa tunaposema Biblia maneno ya nani? Na kwa nini tunatamka maneno hayo? Baada ya manabii kuondoka, vitabu vya Mungu sasa wanadamu wakavikamata, wakavichoma moto na vikaandikwa upya. Yaani ile Torati, Zaburi na Injili kwanza vilikamatwa. Vile vitabu Mungu anasema vilikamatwa, vikachomwa moto. Maneno haya yanapatikana katika Biblia ya Imprimato, Makabayo wa kwanza 1 mstari wa 53.
Naam, Makabayo wa kwanza,
1:53.
Makabayo wa kwanza 1:53.
Aha.
Naam. 1:53 kitabu cha Makabayo wa kwanza inasema, hata
Inasemaje? Hata anza 53 mpaka 54.
inasema hata Waisraeli walazimika wajifiche katika makimbilio yao huko Yasiri siku ya 25 ya Kislevu
Ndiyo. Siku ya 25 ya Kislevu,
mwaka wa 145
mwaka wa 45. Sikilizeni hapo, tarehe 25 mwezi wa Kislevu, yani mwezi wa 12 mwaka wa 45, pakafanyaje?
waliweka chukizo la uharibifu juu ya madhabahu,
Waliweka chukizo juu ya madhabahu.
na katika miji ya Uyahudi kila upande walijenga vimadhabahu vya miungu,
Katika miji ya Uyahudi kila upande walijenga vimadhabahu vya viungu wa waongo.
wakafukiza uvumba milangoni pa nyumba na njiani.
Ndiyo.
Na vitabu vya Torati
Na vitabu vya Taurati walivyovipata,
walivyovipata walivirarua vipande vipande, wakaviteketeza kwa moto.
Taurati ikakamatwa na vitabu vya sheria vikarauliwa vipande vipande vikateketezwa na moto.
Mtu yoyote aliyepatikana na kitabu au aliyeonekana anaifuata sheria alihukumiwa kufa kama alivyoamuru mfalme.
Mtu yoyote sasa ndiyo sasa pale ukionekana na kitabu unakamatwa, ukionekana unapata sheria unakamatwa, unauliwa. Hapo sasa maneno ya Mungu yanapotea. Hapo katika Torati sasa maneno ya Mungu yanaanza kupotea. Watu wakakaa sasa wakataka kuiandika Torati, ikawa hakuna tena Torati, kikawepo kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Torati. Torati yenyewe iko wapi? Yeremia 8 mstari wa 8.
Mwasemaje?
Mwasemaje?
Sisi tuna akili na torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Ndiyo, na Torati ya Bwana tunayo pamoja nasi.
Lakini tazama, kalamu yenye uongo ya waandishi
Tazama sasa, kalamu yenye uongo ya waandishi,
imefanya torati kuwa uongo.
Torati yote sasa ikafanywa kuwa uongo. Hiyo Yeremia 8 mstari wa 8. Mhadhiri wa Kikristo akija aipite hiyo aya. Torati yote sasa ikafanywa kuwa uongo. Watu wakaanza kutia mikono katika vitabu vya Mungu, sasa vimeshapotea. Sura ya 3 aya 78 Qur'an.
Naam, 378 Qur'ani inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo.
Naam, na miongoni mwao
Na miongoni mwao sasa hao waliokaa na kuandika tena vitabu vya Mungu,
kuna baadhi yao wanaopinda ndimi zao kwa kusoma kitabu ili mpate kuyafikiri maneno yao hayo
wafanyeje? Ya nani? Maneno yao hayo,
kuwa ni ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, wala si ya kitabu cha Mwenyezi Mungu,
lakini sio ya kitabu cha Mungu. Vitabu vya Mungu vilishakamatwa na wauni wakavitia moto, wakaanza sasa kuandika andika. Matokeo yake akatukanwa Mungu katika Biblia, matokeo yake wakatukanwa manabii katika Biblia, matokeo yake wakatukanwa wanadamu wanaomfuata Mungu katika Biblia, kwa sababu tayari watu wakatia mikono kuandika. Ndio maana tunasema sasa hivi tena ili sio tabu la Mungu. Mungu katukanwa wapi? Wakorinto wa kwanza 1:25.
kwa sababu upumbavu wa Mungu
Mungu akaambiwa sasa, wewe mpumbavu.
una hekima kuliko wanadamu.
Wakasema upumbavu wa Mungu sasa una hekima zaidi ya wanadamu. Mungu akatukanwa sasa akaitwa mpumbavu. Sio matusi hayo, Mungu bado akaendelea kutukanwa. 19:37 Matendo.
Naam, 19:37 kitabu cha Matendo ya Mitume inasema 19:37 inasema, mmewaleta watu hawa
Changamka. Kwa ajili kwa maana hiyo mmewaleta watu hawa
wasioiba vitu vya hekalu
wasioiba vitu vya hekalu wala
wala kumtukana Mungu mke wetu.
wakasema sasa wewe Mungu mke wetu. Mungu sasa akatukanwa, Mungu mke wetu. Mungu yale maneno akayasikia, wakamwandikia Mungu akarudisha majibu. Yeremia 3:14.
Naam, Yeremia
3:14. Mungu akamwambia mke wao, akasemaje?
3:14 kitabu cha Yeremia inasema, rudini enyi watoto wenye kuasi,
Mungu anasema rudini enyi watoto wenye kuasi, anasema Bwana Mungu, maana mimi Mungu, maana mimi Mungu ni nani?
asema Bwana, maana mimi
Ni nani? Ni nani?
ni mume wenu.
Akasema mimi sio mke wenu, mimi mume wenu. Azipite zo mwadhiri wa Kikristo akipanda hapa kule, Mungu mke wetu, huku anasema Mungu mume wenu. Mungu akatukanwa, manabii wakatukanwa, watu wa kawaida nao wakatukanwa. Matokeo yake Mungu akatukanwa mpaka anakuja kufanya ukahaba. Kwa maana hiyo Biblia haiwezi kuwa maneno ya Mungu, kwa sababu hata huyo Mungu wenyewe anatukanwa. Isaya 23:17.
Inasema 23:17 kitabu cha Isaya inasema hata itakuwa mwisho wa miaka ya 70
Hata itakuwa mwisho wa miaka 70
Bwana ataizuru nchi ya Tiro,
Bwana Mungu atazuru nchi ya Tiro, naye huyo Mungu sasa
naye atarudi apate ujira wake,
atarudi apate ujira wake
atafanya ukahaba pamoja na falme zote za ulimwengu juu ya uso wa dunia.
katika nini? Mungu anakuja sasa anafanya ukahaba. Waipite tuisikie. Ndio maana tunasema hili sio tabu la Mungu. Mungu anakuja anafanya umalaya. Mungu anakuja anafanya ukahaba. Ndio maana tunatangaza kwamba Biblia sio maneno ya Mungu. Mungu hawezi kuja katika dunia akafanya ukahaba. Mungu akatukanwa akaambiwa mpumbavu. Baada yake Mungu akaambiwa mke wetu, akaambiwa mume wenu. Baada yake tunaambiwa Mungu sasa anakuja katika dunia, anakuja kufanya ukahaba. Mungu gani atakuja kufanya ukahaba duniani? Mungu katika Wakorintho wa kwanza 1:25 anasema kwa sababu udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Mungu yani anaambiwa dhaifu. Ndio maana katika Biblia Mungu akapigwa roba 32:24 mwanzo.
Inasema Yakobo akakaa peke yake,
Yakobo, kuna kidume anaitwa Yakobo. Siku moja akakaa peke yake Yakobo.
na mtu mmoja akashindana naye mweleka mpaka alfajiri.
Akatokea kidume mmoja akashindana naye mweleka mpaka, yani zinapigwa pale Yakobo na Mungu mpaka asubuhi. Ndio.
Naye alipoona ya kuwa hamshindi,
Naye alipoona ya kuwa hamshindi,
alimgusa panapo uvungu wa paja lake,
alimgusa. Inajulikana jamani, uvunguni mapajani kunakaa kitu gani? Yakobo akamng'ang'ania yule jamaa, akamng'ang'ania Yakobo. Yakobo akamtia roba jamaa, ikawaje?
ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye.
Ndiyo.
Akasema, niache Yakobo, maana kuna pambazuka.
Nifanyeje? Yule jamaa anasema Yakobo niache bwana, kuna pambazuka saizi, Yakobo mi niache.
Akasema,
Yule jamaa Yakobo akamwambia,
sikuache usiponibariki.
Yakobo akamwambia hapa mimi sikuachi usiponibariki. Kamrukia roba kweli kweli.
Akamwambia,
Akamwambiaje?
jina lako ni nani?
Anamuuliza, kwani wewe unaitwa nani?
Akasema, Yakobo.
Kitu gani? Akamwambia mimi naitwa Yakobo, ndo kidume nimekupiga roba hapa.
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo,
Ndiyo. Akamwambia jina lako hutoitwa tena Yakobo, bali jina lako wewe utaitwa Israeli, kwa maana
bali itakuwa Israeli, maana umeshindana na Mungu
ndiyo wewe umeshindana na Mungu na watu, nawe Yakobo umeshinda.
na watu, nawe umeshinda.
Mungu kapigwa roba mpaka anatangaza ushindi.
Takbir.
Ndio maana tunasema hili sio tabu la Mungu, hili sio tabu la Mungu. Mungu hawezi kupigwa hata siku moja. Yeremia 4:10, Mungu akasingiziwa jengine.
Kitabu cha Yeremia 4:10 inasema, 4:10 kitabu cha Yeremia, naam, inasema, nami nikasema,
Ndiyo. Nami nikasema,
Bwana Mungu, hakika umewadanganya sana watu hawa wa Yerusalemu,
Bwana Mungu, hakika. Unaona, Mungu anadanganya. Kwa sababu gani?
ukisema mtakuwa na amani, lakini upanga umeingia katika nafsi za watu.
Ndiyo. Wanamwambia Mungu umedanganya sana. Yaani kitabu hiki watu wamekiandika tayari, wanamsingizia Mungu, wanazua kwa ajili ya Mungu mambo mbalimbali. Haya ni baadhi ya maandiko ambayo Mungu katukanwa. Ni baadhi ya maandiko tu, yapo maandiko mengi ambayo Mungu katukanwa, lakini haya ni baadhi ya maandiko yake.
7:20 Isaya.
Naam. 7:20 kitabu cha Isaya inasema
Ndiyo.
katika siku hiyo,
Katika siku hiyo yani Bwana Mungu atanyoa kichwa, yani Mungu atakuja atanyoa kichwa.
Bwana, atanyoa kichwa, Na malaika miguuni,
Na malaika miguuni. Maneno anatukanwa Mungu atayanyoa.
Kwa wembe ulioajiliwa pande za ng'ambo ya mto, yani kwa mfalme wa Ashuru.
Unaona, wembe umeagizwa katika kando za nchi ya mbali kabisa wa kunyolea huyo Mungu. Sasa sijui kama na seti
nao utazimaliza ndevu nazo,
utazimaliza mpaka ndevu za Mungu. Tunaambiwa hapo Mungu ana ndevu. Haya ni baadhi ya mambo ambayo Mungu katukanwa katika Biblia. Lakini sio hayo tu, mpaka manabii nao wakatukanwa katika kitabu hiki. Manabii wa Mungu wakatukanwa ndani ya kitabu hiki. Nabii wa Mungu Nuhu akakaa uchi, Lutu akawaingilia wanawe, yote akiwa yameandikwa katika kitabu hiki wanachoita kitabu cha Biblia. Kwa hiyo ndio maana Waislamu tunasimama na kusema kwamba hiki kitabu kimeharibiwa, hakina tena maneno ya Mungu, kwa sababu Mungu katukanwa, manabii wametukanwa, hao nao wanaojifanya wafuasi wa kitabu hiko nao vile vile wametukanwa. Kuna maandiko ambayo hatuwezi kuyatoa kwa sara. Yaani hayawezi kutolewa kwa sababu ya sara waliotukanwa manabii na watu. Mfano wake 6:26 Methali. Mimi nilikuwa naweka sara.
Inasema kwa mwanamke malaya,
Andiko linasema maana kwa mwanamke malaya,
kwa mwanamke malaya utiwa kwa sababu ya kuhitaji kipande cha mkate.
katika Utasoma na mwanao ile andiko, mtu anafanya. Mimi sirudii tena hapo, nyinyi mshasikia. Mimi ndio maana naweka sara. Mimi mnasema nsome, mimi naweka sara humu. Waislamu takbir. Emrudia tena hilo andiko, hata nataka kurudia tena. Mimi simo, lakini mimi simo humo.
6:26 Mithali inasema kwa maana mwanamke malaya hutiwa hutiwa
kwa katika wewe
kwa sababu ya kuhitaji kipande cha mkate.
Unaona maneno hayo? Mimi naweka sara, wao 53. Mimi naweka sara, wao wanasema niendelee. Kwa hiyo tunasema kwamba Biblia sio maneno ya Mungu, kwa sababu manabii wametukanwa, mitume imetukanwa, na Mungu naye katika Biblia vile vile ametukanwa. Wewe nafika stage unamwambia Mungu mpumbavu, Mungu mke wetu, Mungu anajibu mimi mume wetu. Tunataka muadhiri wa Kikristo aje apite tuone atapita vipi katika maandiko hayo. Sasa hivi kama tumegusa tu kiasi fulani, tunasikilizia, yani tunabipu, tunaangalia raundi ya pili itakuwaje. Tusemeni insha Allah.
Muda umeisha, muda umeisha. Sallallahu ala Muhammad. Inshallah, naomba kwanza kabla hatujaendelea huku nyuma watu waondoke. Naomba nyuma huku ndugu zangu tuondoke. Sio, naomba aliyekuwa Mkristo akae huku, Muislamu aondoke. Mada yetu ya leo kila mtu kaisikia hapa, tunazungumzia Biblia. Biblia je, ni maneno ya Mungu? Hasa kila mtu haya kazisikia na muhadhiri hajatoka nje ya mada. Sasa naomba mwenyekiti mwenza asije tena mtu hapa anasema oh, Qur'ani nayo Mungu katia mguu. Hatuzungumzii Qur'ani hapa. Hapa leo tunaizungumzia Biblia. Mhadhiri akipanda anatetea Biblia ni maneno ya Mungu. Alafu na makelele haya tunayopiga, tuwe tunasikiza maandiko, tusipige makelele bila sababu. Hayo makelele ndiyo yanasababisha viongozi huko wanakuja kukasirika Wanasema kwamba tunatukanana. Leo wamekuja polisi hapa, wanasema viongozi wa makanisa wameenda kushtaki, wanatukanwa. Mimi nimwambia OCD aje saa 11 aje azungumze na wenyewe, wako hapa. Kama wao tunawatukana aje azungumze nao, ndio namsubiri hivi mimi. Hapa hajatukanwa mtu, hapa hatukanwi mtu, hapa ni maandishi matakatifu ya Mungu ndio yanazungumzwa hapa. Kwa hiyo mwenyekiti, nakuomba mada tumesikia, kwa hiyo nakuomba tupandishie mwalimu ili aweze kufikisha ujumbe, tusikilize akitetea Biblia kwamba ni maneno ya Mungu.
Naam, Bwana Yesu na asifiwe. Kutetea Biblia ni maneno ya Mungu inachukua dakika 2 tu, wala si muda mwingi, 2 tu. Sasa mimi siwezi kuongeza lolote. Sasa hivi takwenda kumpandisha mwinjilisti machachari kabisa, mwalimu mzuri. Kama ukuelewa kwa huyo, utaelewa siku ya Kiyama unaingia motoni. Naye si mwingine ni mwinjilisti machachari kabisa Gaspar mwana wa Francis, mchungaji mtarajiwa wa msikiti wa Makangalawe. Karibu kwa dakika 20. Nenda mwinjilisti. Naam. Dakika 20. Umesikia watu wanajiami kwenye Korani. Jana waliingia, lakini usionyeshe udhaifu huo wao. Gonga Biblia tu inatosha kujitetea, haitaki mtetezi. Twende mwalimu, dakika 20, lete maneno.
Naam, Wakristo, haleluya. Naam. Somo la leo kama ilivyotangaziwa kwamba je, Biblia ni kitabu cha Mungu? Waislamu wameuliza, majibu ni kwamba ndiyo, Biblia ni kitabu cha Mungu. Haya ndio majibu. Maana wao wameuliza, je, Biblia ni kitabu cha Mungu? Majibu ndiyo, Biblia ni kitabu cha Mungu. Hiyo moja. Mbili ni kwa na nyinyi Waislamu kaeni kimya, sikizeni haya tunayowaambia bila jazba. Wapo Waislamu wenye kuelewa hayo ambayo tunataka kuwafundisha juu ya Biblia. Basi ukiona ukweli, achana hawa watu ambao kimsingi hata Biblia hawaifahamu, wanadanganya ninyi msijue Biblia mkaokoka. Kwa hiyo sikiliza Muislamu bila kujali ni Mkristo ameongea. Wewe fuata hoja za msingi, alafu kwa uamuzi wa ule ukweli ambao umesikia kupitia walimu ambao ni Wakristo. Kabla sijawafundisha Waislamu na kuwapeleka shule kuwaambia kwa nini Biblia kitabu cha Mungu na kuwafundisha Waislamu, kwanza nitaanza kujibu hoja za Muislamu huyu ambaye kimsingi na yeye amekuja hapa kulalamika na kuuliza swali, je, Biblia kitabu cha Mungu? Na mimi nikamjibu ndio, Biblia kitabu cha Mungu. Lengo ninyi Waislamu siokuja huku kuwa walimu mpate kuelewa ule ukweli wa kwamba ndio Biblia kitabu cha Mungu, kwa nini imekuwa hivyo? Naanza na kujibu hoja zake za msingi, halafu nitakuja kuwaambia ule ukweli kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu. Nimeandika hoja zake hapa alipokuwa anaongea kijana, zinazo hapa. Akasema Waislamu wanatambua kwamba Mungu ana vitabu vinne. Akasema kuna Torati, kuna Zaburi, kuna Injili. Mimi nikashangaa. Kumbe labda hawajui maana neno Biblia. Biblia maana yake ni neno lugha ya Kiyunani likiwa na maana mkusanyiko wa vitabu vya Mungu. Biblia maana yake ni neno la Kiyunani likiwa na maana ya kwamba mkusanyiko wa vitabu vya Mungu. Sasa wao waliposema kwamba Waislamu watambua Torati, Zaburi na Injili, mkusanyiko huo kwa Kiyunani maana yake ndio Biblia. Kwa hiyo huo mkusanyiko wa vitabu hivyo ulivyotaja wewe, Torati, Zaburi na manabii na Injili, huo maana yake kwa Kiyunani maana yake ni Biblia, yaani mkusanyiko wa vitabu vya Mungu hivyo ambavyo vimetaja toka Torati, manabii mpaka Ufunuo. Ndio maana neno Biblia maana yake mkusanyiko wa vitabu vya Mungu. Labda hilo Waislamu walikuwa waelewi, mjue hivyo leo hii. Akasema tena kwamba eti Makabayo imesema kwamba Torati ilichoma moto. Torati imechoma moto. Sasa huyu labda haelewi. Kwa mfano Tanga leo wachukue Biblia wachome moto, je, ina Biblia zote zimechoma moto zote? Sizo ilikuwa Tanga imechoma moto? Sio zote, bali wale watu kuna vipande vya Biblia vya Torati hivyo ndio kuchoma moto. Sio vyote dunia nzima kuchoma moto, hapana. Ni sehemu ya sehemu ya wapi huko ilikuwa Biblia akachoma moto. Sasa je, baada ya mfalme kuchoma moto, Mungu alisemaje? Natoa andiko pale kwa Waislamu. Je, ilikuwaje Biblia ile kuchoma moto na wale watu wa kule Soma msomaji kitabu cha Yeremia, nenda mstari wa
Naam. Naam. Sura ya 36
36 aya 24, soma hiyo
36
34 34 27 hapo.
34 27. Ai, sikiliza. 30 36
Sallallahu ala
36
36
Muhammad.
14
27, 36 27, soma hiyo.
Hebu subiri basi. Sasa msemaji, naomba samani kidogo, nazungumza kama mwenyekiti, weka stopwatch.
36 27.
Waislamu huyu sio malaika, ni binadamu, anaweza akakosea kama mtu mwingine. Sasa isiyo tena kwa sababu kakosea ndio tunaanza kuzomeana. Mambo haya ndio tunayakataa, si ndugu zangu. Endelea.
Ni hiyo hiyo mwalimu.
Soma hiyo.
Inasema 36:27. Ndipo neno la Bwana likamjia Yeremia hapo mfalme alipokuwa amekwisha kuliteketeza lile gombo na yale maneno yale aliyoyaandika Baruku yaliyotoka katika kinywa cha Yeremia kusema, haya, twaa wewe gombo lingine ukaandike ndani yake maneno yote ya kwanza yaliyokuwa katika gombo la kwanza ambalo Yehoyakimu mfalme wa Yuda ameliteketeza.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. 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 Aha. Unaona? Baada ya kuchoma moto, Mungu akamwambia Yeremia, chukua go, andika upya. Yale maneno ambayo choma moto, andika upya. Kwa hiyo Mungu akamwambia Yeremia aandike upya yale ambayo amesema teketezwa kwa moto. Bado Torati ipo. Umeona bwana? Kwa hiyo kimsingi ni kwamba nikasema kutoa mfano kwamba kama Tanga bila choma moto, si kwamba Tanzania nzima choma moto, hapana, bali Tanga ni choma moto, lakini Mungu ambaye Yeremia andika upya japo choma moto.
Ya kwanza.
Yeremia kaandika, Torati ndio hii hapa inasomwa na nyinyi mnasoma mnasikia hapa. Mimi nashangaa Waislamu. Jana walitoa maandiko kitabu hichi cha Biblia. Wakisema hoja zao Waislamu. Leo sema Biblia sio kitabu cha Mungu. Ala. Mbona sasa kwa maandiko ya Biblia hiyo hiyo unasema ni ya Mungu haya? Leo sema hapana, Biblia sio kitabu cha Mungu. Mimi nashindwa kuelewa hawa. Yaani nashindwa kuelewa Waislamu. Hapo ndo maswali tutamaliza hoja hii kesho utasikia Mungu asema Biblia. Biblia soma Mathayo 4:2. Kesho hapo utasikia. Leo sasa Biblia haipo, Biblia mchoma moto. Yaani hawa wameshindwa kuelewa Waislamu wakoje hawa? Leo unaikataa, kesho unakubali. Kesho unaikataa, kesho unaikubali. Yaani leo nyinyi ina maana kwamba huu ni udhaifu wa hoja. Kama Biblia haipo, basi msitumie hiyo Biblia, mniacheni kuitumia. Si haipo Biblia. Hawa jamaa na magari. Huko kutokuelewa tu. Akasema tena, oh, unajua, akatoa haya. Matendo ya Mitume sura 19:37. Asema Mungu mke. Labda sasa kuelewa ndugu yangu nimfundishe na hapo. Najibu hoja hapa nafundisha Waislamu wapate kujua Biblia neno la Mungu, wasi uongo kama hao wanavyodai. Soma msomaji Matendo ya Mitume sura 19 aya 37.
19:27
19:37.
19:37.
Ndio. Inasemaje?
Inasema kwa maana mmewaleta watu hawa wasioiba vitu vya hekalu wala kumtukana Mungu mke wetu.
Sasa akasema hapo, unaona? Biblia inasema Mungu ni mke. Wewe hujui maandiko. Sasa wewe kutokujua maandiko. Duniani kuna miungu mingi. Watu wana miungu yao duniani. Kuna miungu mingi duniani. Kwa mfano, watu wengine mungu wao bahari. Bahari ni mungu wa watu. Wengine mungu wao ng'ombe. Wengine mungu wao Artemi. Wengine mungu wao ala. Miungu kwa mingi. Lakini kwa Mungu wa kweli. Sasa tufanye kwa nini haya amesema hivi? Kwa nini? Anza Biblia 25 sasa. Kwa nini anasema hivyo?
Tunarudi 25. Inasema 25.
Ilikuwaje mpaka maona akafanyika hivyo? Ilikuwaje?
Inasema akawakusanya hao pamoja na wengine wenye kazi ile ile, akasema, enyi wanaume, mnajua ya kuwa utajiri wetu hutoka katika kazi hii.
Ndio. Ndio.
Tena mnaona ya kusikia ya kwamba si katika Efeso tu, bali katika Asia yote pia Paulo huyo ameshawishi watu wengi na kuwageuzia nia zao, akisema ya kwamba hiyo inayofanywa kwa mikono siyo miungu.
Ndio. Afanyaje?
Si kwamba kazi hii yetu ina hatari ya kudharauliwa tu.
Unaona? Paulo anambia nyinyi hii miungu naifanya nyinyi, hii sio miungu. Sasa wale watu kwa sababu Mungu alikuwa FM ambaye Mungu mke, sasa kwamba wewe sio Mungu. Huyo Artemi huyo umefaka mkono sio Mungu. Wanasema hapana, tumkamate Paulo kwa maana amekataza watu wasimwabudu Mungu mke. Kwa hiyo pale waone wale watu wasimwabudu Mungu mke, huyo sio Mungu. Watu wakasirika, wakachukua Paulo wakamfunga ndani. Kwa hiyo miungu iko mingi ya uongo ipo, Artemi, Baali, Ala, yote ya uongo tupo hivyo duniani. Wapi mnachukua Waislamu?
Hii ni miungu ya uongo ipo.
Mume.
Lakini kwa Mungu wa kweli yupo mmoja ambaye ni Yesu. Huyo ndio Mungu wa kweli.
Mume.
Unaona bwana? Kwa hiyo sasa tuwapeleke shule wapate kujua mkweli wa mambo haya. Akasema unaona hapa anasemwa Mungu ni kahaba. Katoa Isaya 23:17. Nikashindwa kuelewa bwana. Hii maandiko atoa saa ya juu maskini ya Mungu bwana mdogo. Hebu soma hiyo haya. 17.
23:17.
Ndio.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Hata itakuwa mwisho wa miaka 70 Bwana ataizuru nchi ya Tiro, naye atarudi apate ujira wake.
Ndio.
Atafanya ukahaba pamoja na falume zote za ulimwengu juu ya uso wa dunia.
Yeye kaishia hapo. Unaona Mungu anatukanwa. Mungu ni kahaba. Wewe uelewe Biblia. Haina maana unasikia wewe. Sasa tuangalie, je, yule kahaba ni Bwana ambaye ni Mungu au ni nani? Anza mstari wa 15 hapo hapo.
Tunaanza mstari wa 15.
Ndio.
Inasema basi itakuwa katika siku ile Tiro utasahauliwa miaka 70, kadiri ya siku za mfalme mmoja, hata mwisho wa miaka 70 Tiro utakuwa kama vile ulivyo wimbo wa kahaba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Twaa kinubi, tembea mjini, ewe kahaba uliyesahauliwa.
Unaona? Hapo anaambiwa Tiro ni kahaba. Tiro ni kahaba, sio Bwana ni kahaba. Tiro ni kahaba. Sasa Tiro ni kahaba, bado kumzuru baba baadaye anakuja kumzuru nani? Tiro. Hapa endelea.
Inaendelea. Ewe kahaba uliyesahauliwa, piga vizuri, imbo nyimbo nyingi, upate kukumbukwa tena, hata itakuwa mwisho wa miaka 70.
Tiro huyo. Baada ya hoja za Tiro kuwa kahaba, mwandishi anaendelea kutufunulia mambo ilikuwaje baadaye. Huyu Tiro ambaye ni kahaba Mungu atakufanyaje? Endelea.
Inaendelea kusema,
Tulieni, sikizeni Waislamu, sio jazba.
Bwana ataizuru nchi ya Tiro, naye atarudi apate ujira wake, atafanya ukahaba pamoja na falume zote za ulimwengu juu ya uso wa dunia, na biashara yake, na biashara yake na ujira wake utakuwa wakfu kwa Bwana.
Yule ambaye ni kahaba yule. Ndio. Maliza. Maliza. Na biashara yake na ujira wake Sasa Bwana yupi?
Huyo huyo.
Bwana yupi sasa? Vipi? Kwa hiyo Tiro ni kahaba, ujira wake na wake na kwa wafu kwa Bwana. Maliza. Maliza.
Inaendelea kusema utakuwa wakfu kwa Bwana, hautawekwa hazinani wala hautawekwa akiba, bali mapato ya biashara yake yatakuwa mali zao wakao mbele za Bwana.
Unaona? Itakuwa mbele zako kama mbele za Bwana. Kwa hiyo Bwana ndio anakuja kumwadhibu huyu kahaba ambaye ni Tiro. Kwa nini alikuwa kahaba Tiro? Natoa mfano. Kwa nini Tiro alikuwa kahaba? Msomaji, nenda Ezekiel. 36 hapo. 36.
Ezekieli 36. Ezekieli 36 inasema,
Yaani hawa sio kwa kitu kimoja. Mungu yeye hawezi kuwa kahaba. Mungu yeye ni Mungu wa mbingu na nchi. Ni acha kutukana Mungu bila sababu ya msingi. Bali Mungu anakuja duniani kuadhibu watu ambao kimsingi hawaoni kama misingi ya Mungu aliyotaka. Kwa mfano watu wafanye maovu, wanakuwa makahaba, wanakuwa vibaka, wanakuwa wezi. Sasa hao watu Mungu anataka hayo, ndio anakuja kuadhibu. Atashuka Mungu aadhibu. Hata nyinyi Waislamu leo hii msipotubu dhambi zenu kwa Mungu wa kweli ambaye ni Yesu, mtaazimiwa wote mtaenda motoni. Mimi naomba ni kweli. Naomba ni kweli. Sasa kimsingi ni kwamba bado jibu hoja zake za msingi. Sasa nitafunza Biblia watu wapate kuelewa. Ndugu zangu, ni Biblia maana yake nini? Biblia ni neno ya Kiyunani likiwa na maana ya kwamba mkusanyiko wa vitabu vya Mungu. Ndio neno la Biblia. Sasa basi tuangalie, je, hii Biblia nani mwandishi wa kwanza? Hii Biblia nani mwandishi wa kwanza? Msomaji, nenda kitabu cha Kutoka sura ya 32 aya ya 18.
naam,
18 hapo.
32:18. Nitasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Inasema, akasema, hiyo si sauti.
Ndio. Anza 15.
Nianze 15. 32:15 inasema, basi Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mkononi mwake, ambao zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa, na zile mbao zilikuwa, na zile mbao zilikuwa, na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Nini? Nini? Aha. Ni maandiko ya Mungu mwenyewe.
yaliyochorwa katika zile mbao.
Unaona? Yale maandiko yako maandiko ya Mungu mwenyewe. Lakini maskini ya Mungu yeye. Mungu alisema hawezi kuandika kwa sababu yeye hana mikono. Mungu ala hawezi kuandika. Lakini Mungu wetu kaandika mwenyewe kwanza. Ameandika Mungu mwenyewe. Umeona bwana? Ala hawezi kuandika na jina lake, ala hawezi. Lakini Mungu wetu kaandika mwenyewe kwa mkono wake. Unaona maneno haya? Biblia hiyo. Hiyo ni Biblia.
Nenda tena hiyo Kutoka. Hiyo Kutoka 31 mstari wa 12 hapo.
31 31 12.
12. 31 18 hapo. Soma na hiyo.
31:18 inasema ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli.
Ndio. Aha.
Kwani kwa siku ya sita Bwana alifanya mbingu ya nchi 36
31 12.
12 sawa. Bwana akasema na Musa na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu.
Nenda 18.
18
31 18 hiyo hiyo.
31 18.
18 hapo.
Inaendelea kusema 18, hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe, zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu mwenyewe.
Ndio. Ndio, Unaona? Kwa hiyo hizi zimeandikwa, Biblia imeandikwa kwa chanda cha Mungu mwenyewe. Mungu alikuwa anaandika mwenyewe, kwanza yeye anaandika, alafu baadaye kwa manabii waandike. Lakini Waislamu Qur'ani hatujui Mungu wao hawezi kuandika, wala andika Qur'ani hajulikani ni nani, bali kitabu kimezuka duniani ambacho tumeona kitabu cha Ibilisi tu. Kwa hiyo msingi ni kwamba Biblia mwandishi ni Mungu mwenyewe, kwanza namba moja. Je, manabii waliandika Biblia ama hawakuandika? Msomaji, 31:9 Kumbukumbu Torati.
31 31:9 Kumbukumbu la Torati, nitasoma katika jina la Yesu.
9 Kumbukumbu Torati. Ukielewa ukweli Muislamu, acha jazba, njoo kanisani ubatizo, umjue Mungu wa kweli.
Inasema Musa akaiandika Torati hii akawapa makuhani wana wa Lawi.
Inasemaje? Huyu bwana akasema hivi, Torati imeharibiwa. Wewe uelewe maandiko. Inasema Musa akaandika Torati hii, yani ile pale. Torati hii akawapa wana Israeli. Sasa ile pale. Wewe unasema hapana, Torati imeharibiwa. Wewe muongo. Kwa hiyo Musa naye kaandika, maskini ya Mungu Muhammad hajui kuandika jina lake Muhammad, wala hajui kusoma wala kuandika Muhammad. Ni kifo tu Muhammad yule yote maskini ya Mungu. Ni mtume wa Uislamu huyu. Hajui kuandika jina lake hajui. Yaani Muhammad kwa gazeti anaangalia picha Muhammad, anaangalia picha afu anageuza sababu ajali imetokea. Hajui kuandika Muhammad, lakini Musa kaandika hapo
Mada ni Biblia sio Muhammad. Mada ni Biblia si Muhammad.
Ni hivi. Maana Biblia kile katika maandiko ya Qur'ani, mbona mwalimu wako kusema? Huyu kama maandiko ya Qur'ani, kati maana ni Biblia, wewe kusema mwenyekiti kaa kimya. Ni hivi. Kwanza Musa kaandika kitabu cha Torati. Hasa tuangalie, hawa ndio Biblia ni nani? Msomaji.
Naam.
Nenda Petro wa pili 1:20.
Petro wa pili 1:20 nitasoma katika jina la Yesu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu.
Ndio.
Bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Unaona? Wameandika manabii Biblia wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa basi kila Qur'ani haina Roho Mtakatifu Qur'ani. Wala sema wajua hana Roho Mtakatifu. Sasa wataje mambo ya Mungu hapo? Wameandika manabii wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Biblia inasema hilo. Biblia hiyo. Sasa tuangalie. Qur'an nakubali Biblia ikubali msomaji. Haraka haraka. Nenda 5:74 Qur'an ufafanuzi hapo. Tuangalie Qur'an nakubali Biblia ama hawajui.
Tano ngapi mwalimu?
5:74 Qur'an. Tuangalie ufafanuzi. Je, Qur'an nakubali Biblia ipo ama ipo ama hawaelewi? Qur'an inasemaje?
5:74.
Tuangalie Qur'an inatambua Biblia ama hawa hawajui hiyo. Hawa Biblia hawajui, lakini Qur'an inatambua Biblia. Ila nyinyi hamjui, sababu hamsomi maandiko yenu. Soma hayo.
Inasema Biblia inasema
Qur'an hiyo
kuwa ya kwanza katika amri 10 alizopewa Musa ni, Inasema Biblia inasema
rudia kwanza, sikia Waislamu. Qur'an inasema neno haya. kwanza, Biblia inasema, Qur'an inasema, Biblia inasema nini?
Kuwa ya kwanza katika amri 10 alizopewa Musa ni usiwe na miungu mingine ila mimi.
Na Qur'an hiyo inaelekeza kwamba kwanza Biblia inasema hivi.
Kutoka 20:3.
Hii ni Biblia, hii Qur'an inaripoti kwa Biblia. Kwa Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka usiwe na miungu mingine ila mimi. Hii ni Qur'an inaripoti. Ni Qur'an inaripoti. Lakini hamjui maskini ya Mungu. Rudia.
Inaendelea kusema.
Rudia.
Biblia inasema.
Hii Qur'an inaripoti. Biblia inasemaje?
Biblia inasema.
Inasemaje?
Kuwa ya kwanza katika amri 10 alizopewa Musa ni usiwe na miungu mingine ila mimi.
Unaona? Qur'an inaripoti habari za Biblia. Yaani hamjui Qur'an nafahamu Biblia ipo, nyinyi hamjui. Yaani hao hawajui hao. Je, vipi? Neno la Qur'an je, imesha hapo Qur'ani 3:64 Qur'ani ufafanuzi.
3:64 Al-Karim.
Qur'an inasema kuhusu Biblia.
Inasemaje?
Enyi watu wa kitabu, yani Biblia, Mayahudi na Wakristo.
Yaani Biblia. Wewe rudia usikie Waislamu kwanza, ni kitabu gani hicho? Rudia hapo.
Inasema enyi watu wa kitabu, Biblia, yani Mayahudi na Wakristo.
Wewe unasema enyi watu wa kitabu, Biblia, Unasikia maneno haya? Lakini hao wasoma, rudia hapo asikie Waislamu. Wewe soma.
Inasema enyi watu wa kitabu Biblia, yani Mayahudi na Wakristo.
Cha nini? Biblia, Na nani? Wakristo, haleluya.
Hakuna hapo NBD.
Ninyi hamjui, lakini wanafahamu Biblia ipo. Ninyi hamjui kwa sababu wana elimu Waislamu hawa hawana elimu walimu wenu hao. Hawana ni maandiko ya Mungu mwenyewe
Mungu yaliyochorwa katika zile mbao.
Unaona? Yale maandiko yako maandiko ya Mungu mwenyewe. Lakini maskini ya Mungu yeye. Mungu Waislamu hawezi kuandika kwa sababu yeye hana mikono. Mungu Allah hawezi kuandika. Lakini Mungu wetu kaandika mwenyewe kwanza. Ameandika Mungu mwenyewe. Umeona bwana? Allah hawezi kuandika na jina lake, Allah hawezi. Lakini Mungu wetu kaandika mwenyewe kwa mkono wake. Unaona maneno haya? Biblia hiyo. Hiyo ni Biblia. Neno tena hiyo kutoka. Hiyo kutoka. 31 mstari wa 12 hapo.
31 31 12.
12. Sasa 1 18 hapo. Soma na hiyo.
31 18. Inasema ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli.
Ndio. Aha.
Kwani kwa siku ya sita Bwana alifanya mbingu ya nchi 36 12.
31 12 18.
12 sawa. Bwana akasema na Musa na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu.
Nenda 18.
18 inasema 31 18.
31 18 hiyo hiyo. 18 hapo.
Inaendelea kusema 18, hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu mwenyewe.
Aha. Ndio. Ndio. Unaona? Kwa hiyo hizi imeandikwa, Biblia imeandikwa kwa chanda cha Mungu mwenyewe. Mungu alikuwa anaandika mwenyewe. Kwanza yeye anaandika. Alafu leo kwa manabii waandike. Lakini wasila Mungu Qur'ani hatujui Mungu wao hawezi kuandika, wala andika Qur'ani hajui ni nani, bali kitabu kimezuka duniani ambayo tumeona kitabu cha Ibilisi tu. Kwa hiyo msingi ni kwamba Biblia mwandishi ni Mungu mwenyewe. Kwanza namba moja. Je, manabii waliandika Biblia ama hawakuandika? Msomaji 31:9 Kumbukumbu Torati.
31 31 9 Kumbukumbu la Torati, nitasoma katika jina la Yesu.
9 Kumbukumbu Torati. Wewe soma ukielewa. Ukielewa ukweli Uislamu, acha jazba, njoo kanisani ubatizo, umjue Mungu wa kweli.
Inasema Musa akaiandika Torati hii akawapa makuhani wana wa Lawi.
Inasemaje? Huyu bwana anasema hivi, Torati imeharibiwa. Wewe uelewe maandiko. Inasema Musa akaandika Torati hii, yani ile pale. Torati hii akawapa wana Israeli. Sasa Torati ile pale. Wewe unasema hapana, Torati imeharibiwa. Wewe muongo. Wewe Musa naye kaandika, maskini ya Mungu Muhammad hajui kuandika jina lake Muhammad, wala hajui kusoma wala kuandika Muhammad. Ni kifo tu Muhammad yule yote, maskini ya Mungu. Ni mtume wa Uislamu huyu. Hajui kuandika jina lake hajui. Yaani Muhammad kwa gazeti anaangalia picha Muhammad, anaangalia picha afa anageuza sababu ajali imetokea. Hajui kuandika Muhammad, lakini Musa kaandika hapa na Israeli wakaandika mambo haya.
Mada ni Biblia sio Muhammad. Mada ni Biblia si Muhammad.
Ni hivi. Mara Biblia kile katika maandiko ya Qur'an, mbona mwalimu wako kusema? Huyu kama maandiko ya Qur'an, kati mara Biblia wewe kusema mwenyekiti kaa kimya. Ni hivi. Kwanza Musa kaandika kitabu cha Torati. Hasa tuangalie, hawa hizo Biblia ni nani? Msomaji.
Naam.
Nenda Petro wa pili 1:20.
Petro wa pili 1:20 nitasoma katika jina la Yesu.
Ubariki.
Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Ndio. Unaona? Wameandika manabii Biblia wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Sasa basi kila mtu Qur'ani haina Roho Mtakatifu Qur'ani. Wala sema wajua hana Roho Mtakatifu. Sasa wataje mambo ya Mungu hapo? Wameandika manabii wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Biblia inasema hilo. Biblia hiyo. Sasa tuangalie. Qur'an nakubali Biblia ikubali msomaji. Haraka haraka. Nenda 574 Qur'an ufafanuzi hapo. Tuangalie Qur'an nakubali Biblia ama hawajui.
Tano ngapi mwalimu?
574 Qur'an. Tuangalie ufafanuzi. Je, Qur'an nakubali Biblia ipo ama ipo ama hawaelewi? Qur'an inasemaje?
574.
Tuangalie Qur'an inatambua Biblia ama hawa hawajui. Hawa Biblia hawajui lakini Qur'an inatambua Biblia. Ila nyinyi hamjui, sababu hamsomi maandiko yenu. Soma hayo.
Inasema Biblia inasema
Qur'an hiyo.
Kuwa ya kwanza katika amri 10 alizopewa Musa ni, Inasema Biblia
Rudia kwanza, sikia Waislamu. Qur'an inasema neno haya.
Kwanza Biblia inasema, kwanza Biblia inasema nini?
Kuwa ya kwanza katika amri 10 alizopewa Musa ni usiwe na miungu mingine ila mimi.
Unaona Qur'an hiyo inaelekeza kwamba kwanza Biblia inasema hivi.
Kutoka 20:3.
Hii ni Biblia, hii Qur'an inaripoti kwa Biblia. Kwa Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka usiwe na miungu mingine ila mimi. Hii ni Qur'an inaripoti. Ni Qur'an inaripoti. Lakini hamjui maskini ya Mungu. Rudia.
Inaendelea kusema.
Rudia.
Biblia inasema.
Hii Qur'an inaripoti. Biblia inasemaje?
Biblia inasema.
Inasemaje?
Kuwa ya kwanza katika amri 10 alizopewa Musa ni usiwe na miungu mingine ila mimi.
Unaona? Qur'an inaripoti habari za Biblia. Yaani hamjui Qur'an nafahamu Biblia ipo, nyinyi hamjui. Yaani hao hawajui hao. Yeye vipi? Neno la Qur'an je, imesha hapo Qur'ani 3:64 Qur'ani ufafanuzi.
3:64 Al-Karim.
Qur'an inasemaje kuhusu Biblia?
Inasema, Enyi watu wa kitabu, yani Biblia, Mayahudi na Wakristo.
Inasemaje? Yani Biblia, Wewe rudia usio Waislamu kwanza ni kitabu gani hicho? Rudia hapo.
Inasema, enyi watu wa kitabu, Biblia, yani Mayahudi na Wakristo.
Qur'an inasema enyi watu wa kitabu, Biblia, Unasikia maneno haya? Lakini hao wasoma, rudia hapo sio Waislamu. Wewe soma.
Inasema, enyi watu wa kitabu Biblia, yani Mayahudi na Wakristo.
Cha nini? Biblia, Na nani? Wakristo, haleluya. Ninyi hamjui, lakini wanafahamu Biblia ipo. Ninyi hamjui kwa sababu wana elimu Waislamu hawa hawana elimu walimu wenu hao. Hawana elimu wote hao. Lakini Qur'an natambua Biblia ipo ambayo kitabu cha Mungu. Ni wapi wasikoelewa? Kwa hiyo ni kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu cha kweli. Biblia ni kitabu cha Mungu cha kweli. Kaeni kimya, kaeni kimya. Kaeni kimya ni ngurume, kaeni kimya. Kwa hiyo Qur'an natambua Biblia kitabu cha Mungu, ni makataa wapi? Hao elimu hawana hao. Kwa hiyo kwanza leo Waislamu mkawaambia na maimamu na mashehe kwamba Qur'an inatambua Biblia. Rudia hapo kwa mara ya mwisho.
Inasema, enyi watu wa kitabu, Biblia, yani Mayahudi na Wakristo.
Enyi watu wa kitabu, Biblia, Wakristo. Unaona maneno haya? Kwa tambua hilo. Ni watu vipi? Kwa msingi kwamba Waislamu mnasikia ulimwengu waongo hao. Biblia ni kitabu cha Mungu wa kweli ambacho mtaka mkifuate. Lakini Qur'an sio kitabu cha Mungu, tumeona ni kitabu cha Ibilisi tu. Kwa hiyo watu wangu Waislamu, Biblia ni kitabu cha Mungu cha kweli. Kwanza kaandika Mungu mwenyewe, alafu kaandika manabii, alafu malaika naye amethibitisha hilo kwamba ni kitabu cha Mungu wa kweli. Na Qur'an iliripoti kwamba Biblia ni kitabu cha Mungu na tumetoka kwenye Qur'an. Sasa nani anabisha tena hapo? Hadi 35 Methali. Methali 35.
Methali 35.
Inasemaje?
Nitasoma katika jina la Yesu.
Haraka haraka.
Inasema, kila neno la Mungu limehakikishwa. Yeye ni ngao yao wamwaminio. Usiongeze neno, katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana
Usiongeze muongo. Kwa hiyo Biblia ni kitabu cha kichwa cha Mungu. Wakristo, haleluya.
Naam,
Amen.
Waislamu wameelewa, wamekaa kimya, wamesema neno.
muda muda. Naam. Na nyinyi waadhiri si kazi yenu, mtulie, limekaa muda muda mnau, yaani mnakereka, hamwezi, hamwamini liko, kaeni pale mje nyinyi hapa. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Naam, mwalimu kamaliza kupeleka mada kwa dakika 20. Biblia ni kitabu cha Mungu aliye hai, alianza kuandika mwenyewe kisha akawaagiza wanadamu waandike. Kazi imekwisha. Kama kuna nyongeza, mwinue muadhiri dakika 10 kama anayo nyongeza hapa. Kali mwenyekiti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, kabla hatujaendelea na hizo dakika 10, hii njia hii leo muda uko mwingi sana la Mungu, lakini tayari hapa ashaingiliwa Muhammad tayari. Sasa Muhammad hapa anahusiana na nini? Tunatakiwa tuitetee Biblia, sio Muhammad. Kama mnataka Muhammad mada yake kwamba ni mtume au si mtume, pendekezeni kesho tuogelee. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, lakini tusimtaje Muhammad wakati hapa mada ya leo ni Biblia. Tuitetee Biblia, ni neno la Mungu. Waadhiri wa Kiislamu washatangaza na wakatoa kasoro nyingi ndani ya Biblia kwamba sio maneno ya Mungu. Wametoa haya mle ndani, Mungu kapigwa. Sasa zinatakiwa zile zithibitishwe, sio kwa Muhammad. Muhammad si Biblia. Kwa hiyo dakika 10 10 atapanda Ustadhi Saidi Juma kutia msumari zaidi kwamba Biblia si maneno matakatifu ya Mungu. Saidi Juma.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Ndugu zangu Waislamu, tuko katika jioni nyingine ya ushindi mkubwa katika Uislamu, na kama ilivyoada na desturi, tuna mkaanga samaki kupitia mafuta yake, kwa sababu samaki akiwa na mafuta usipate tabu ya kuingia gharama ya kununua mengine. Na leo tunaizungumza Biblia. Shafi hapa Alahi amekuja hapa akatoa haya katika Biblia, Mungu kapigwa na mwanadamu. Sasa jamani, hichi kitabu cha Mungu tena kinaeleza mpaka Mungu hivyo katika ulingo na mwanadamu. Baadaye Mungu akazidiwa, ikafika mahala mpaka Mungu akacheza faulo katika ugomvi, kwa sababu ile aya inasema Mungu alimpiga Yakobo ngumi katika uvungu wake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo. Yaani Yakobo sasa maumivu yakawa ya aina nyingine kule mpaka, lakini Yakobo akakomaa na kabali yake mpaka Yakobo, Mungu anaambia niachie, panapambazuka watu wataniona. Yakobo akasema sikuachi mpaka unibariki. Yaani alikuwa anajua kwamba huyu Mungu, lakini anamtembezea mkongoto hivi. Jamani, Mungu angekuwa dhaifu kama hivyo, kuna mtu angelala njaa kwa ajili ya umaskini hapo? Wewe ukiona mambo mabaya, si unamtafuta tu alipo huko, unakwenda na manati yako kama mtoto mtukutu hivi, unamwambia Mungu nakulenga ya jicho, utaleta hela ulete. Mungu akasema basi subiri subiri subiri, anakupa unachotaka. Mungu hawezi akawa dhaifu namna hii, wala kitabu cha Mungu hakiwezi kaeleza udhaifu wa namna hii. Jamaa akaona apate kichaka cha kujificha kuelezea kwamba katika tafsiri ya Sheikh Muhsin Barwani pale aliposema watu wa kitabu, yani Biblia. Haya maelezo Sheikh ameweka kwenye bracket akifafanua, yani lengo linakusudia chini kabisa katika sherehe, yani Biblia, sio kwamba ni aya ya Qur'ani kwenye sherehe chini, yani Biblia. Sasa Sheikh Barwani ni mtu wa karne hii tunayoishi sisi. Mafuhumu yake yakoje? Kwamba mimi, wewe na mwingine. Kwa maelezo ya Gasa amesema Biblia, unapotamka neno Biblia asili yake ni maneno ya Kigiriki au Kiyunani. Wayunani wanaita Biblos, Waingereza wanaita Bible, Waswahili tunaita Biblia. Maana yake ni mkusanyiko wa vitabu, yani vitabu vingi vimekusanywa pamoja. Sasa unaposema vitabu vingi vimekusanywa pamoja, maana yake kuna Torati, Zaburi, Injili na vingine vingine vya kina Isaya nani nani. Sasa unapokuwa umelifafanua hilo, mtu anapokuuliza Biblia ni kitabu, basi kataa kwanza, sema Biblia sio kitabu, bali ni mkusanyiko wa vitabu. Kwa hiyo ukishakubali kwamba Biblia sio kitabu, maana yake hatuwezi tukampata Mungu aliyeleta Biblia, hatuwezi tukampata mtume aliyepewa Biblia. Badala yake tutachukua Biblia na tutaifananisha Biblia ni sawasawa na kabati. Ndugu zangu Waislamu, kabati linaweza likawa moja, wewe ukaweka nguo zako, ndugu yako akaweka nguo zake, na mwingine akaweka nguo zake. Itakuwa jambo la kustaajabisha kwamba mmoja katika nyinyi akaamua kwamba leo analivaa lile kabati lenyewe ndio linakuwa stara kwake, atembee mitaani baada ya kuvaa kabati. Itakuwa ni matatizo kichwani. Lakini busara vipi? Kwamba ukienda katika kabati wewe utachukua nguo zako na mwingine atachukua nguo zake na mwingine atachukua nguo zake. Kila mtu akishachukua nguo zake zikiisha, kutakuwa kuna nguo mle, kabati litakuwa lina maana. Hili na maana lazima ziwepo nguo. Biblia mkusanyiko wa vitabu, tumetoa Torati, Biblia imebakia. Tumetoa Zaburi, Biblia imebakia. Sasa tukitoa vitabu vyote tunabakia lile gamba la nje. Litamuongoza mtu kumwabudu Mungu? Kuna kitabu tena hapo? Kwa Biblia sio kitabu. Mungu hajui Biblia.
Takbir!
Wala Mungu hawezi. Na ndio maana soma kuanzia Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka Ufunuo sura 22, katika maneno yaliyopo katika aya huwezi kukuta neno Biblia, kwa sababu Mungu hajawahi kutamka neno Biblia. Sasa wakawa wameenda, jana wamesema Qur'an ni kitabu kilichoandikwa na walevi, leo ndio umekuwa msaada wao wa kuionyesha Biblia. Yaani watu sijui wako namna gani. Ndio maana tumesema jana, ukiwa muongo usiwe msahaulifu. Wamejisahau. Leo usalama wa kuitetea Biblia wameupata katika kitabu walichoita jana cha walevi. Sasa ndio utajua kwamba hawa baniani mbaya, lakini kiatu chake dawa. Haya ni matatizo yao wenyewe. Akasema, akatoa aya katika Kumbukumbu la Torati kwamba Musa ndiye aliyekwenda kuchukua zile mbao, yani hiyo Torati imeandikwa kwa mkono wa Mungu. Sasa mimi nataka kutoa swali la ufahamu, kama wana maarifa waje hapo waipokee hii challenge ninayoitoa sasa hivi. Naomba nisomee sura 35 34 aya ya 5 katika Torati. Soma haraka haraka, twende na muda. 34:5 katika Torati, ili na mimi niende katika yangu baada ya kuyazungumza haya kwake.
Naam, 34:5 Kumbukumbu la Torati.
Naam. Haraka kidogo.
Naam, inasema 34:5 inasema basi Musa mtumishi wa Bwana akafa huko katika nchi ya Moabu.
Ndio. Ndio. Inatosha. Andiko linasema Musa mtumishi wa Bwana akafa. Wakati Musa kashakufa, maandiko yanaendelea kupokelewa na tunaambiwa Torati. Swali, Haya maandiko yanayoeleza Musa kafa.